Tanzania kwa sasa imesemekana ukifanya chochote kitu una trend na unakuwa headline kubwa mitandaoni na unaweza ukapata wafuasi wengi sana kupitia kazi zako unazozifanya, vitu vyako unavyovifanya na mambo mengine mengi yanakuwa makubwa sana na story inakuwa very clear na ndoto. Kwa sasa kumekuwa uwepo wa ongezeko kubwa la wasanii wenye vipaji mbalimbali, watu tofauti tofauti kuelekea kupigania ndoto zao, ziwe za kimuziki, mpira, haijalishi, lakini una backup nyuma ambayo imekusupport kukufikisha level moja ama level nyingine. Lakini story kubwa ambayo imeendelea kushika headline mtaani au kwa wapenzi wa burudani ni watu wawili wakubwa ambao kwa sasa unaweza kusema ndani ya bongo hii wamekuwa na vipaji vikubwa na wanafanya vitu vikubwa. Hapa namzungumzia Dogo Rema ambayo yuko chini ya Dotto Magari kama msimamizi wake, kama meneja wake, na sasa Rema amefika to the extent ya ukubwa fulani katika swala zima la muziki, ikisemekana ametoka katika kuokota makopo, ameokota kutoka kulala mtaroni, lakini saizi naye ni msanii mkubwa Tanzania, jina lake linaimbwa kwa ukubwa wa hali ya juu. Lakini mara ghafla kuna upepo ukapita na Mama Amina, yes, naye ana trend chini ya Pachco Selection DJ ambao wamemleta mwanadada huyo ambaye naye kwa sasa jina lake limekuwa headline nchini. Unaweza naye ukamtaja kwenye miongoni mwa wanadada ambao wanafanya vizuri katika swala zima la singeli. Wana vipaji vya kawaida, lakini kutokana na muziki kwa umekuwa unawapa majina. Mfano sema kwamba game ya Bongo Flava kwa sasa imebadilika sana kiasi cha kwamba watu ambao huwatarajii ndio wanaoperform na ndio wanapewa zile headlines kubwa kuliko wale wasanii ambao tumewazoea, wana majina makubwa, walikuwepo, wamefanya vitu kwa ukubwa wa aina yake. Tunguli wanasema wasanii wa zamani wana kazi kubwa ya kufanya kujitambulisha kwenye game, kuhakikisha kwamba na sisi tulikuwepo na tulikuwa bora kuliko nyie. Wakisema kwamba bongo ya saizi, muziki wa Bongo Flava umekuwa mwepesi zaidi sana, kwa sababu leo mtu anatoa hits na anajulikana kuliko. Lakini wana zamani inasemekana kwamba ulikuwa ukitoa ngoma mpaka uje ujulikane, labda ni itokee show, itokee nini ndo wanaweza kukufahamu. Lakini kwa sasa toka mabadiliko ya teknolojia na sayansi yawepo, leo unaweza kumsikiliza Mama Amina na haujai kumuona, lakini anavyotrend utahisi labda ni msanii wa miaka 10 iliyopita. Kuna kitu akasema ni note hapa kwamba kuna trending ya muda mfupi, lakini kuna wasanii wengine wanadumu katika mfumo wake. Mfano akasema sio wao tu, kuna watu wengi waliowahi kufika na walidumu kwa muda mfupi then wakapotea kwenye hili game. Bongo Flava ya sasa na ya zamani ikilinganishwa, inasemekana ya Bongo Flava ya zamani ilikuwa ngumu kupenetrate katika macho ya watu, lakini Bongo Flava ya sasa ni nyepesi zaidi kusikika katika masikio ya watu na kwa haraka zaidi, na ikakusaidia kufanya vikubwa zaidi. Wakaendelea kusema kuwa wasanii waliotoka zamani wana kazi kubwa ya kubishana na wasanii waliopo kwa sasa kwenye game ili kuhakikisha wanafanya kuonekana kama wapo, na pengine wakasema marejendali wana haki ya kukaa chini wakawaachia madogo ambao tayari wao wameshakuwa, maana wao itakuwa ngumu kurudi na kuendana na kasi ya muziki wa sasa. Katika trending ya mitandao imewasaidia watu wengi kukuza vipaji vyao, kufanya ukubwa na kufanya muziki kwa ukubwa wa aina yake, kitu ambacho hakikuwepo zamani. Zamani ilikuwa usubiri show, usubiri training na mambo mengine, lakini kwa sasa maisha yamekuwa mepesi, uwepo wa platforms mbalimbali, streaming na nyimbo zako zinapigwa na kukusaidia kuwa mkubwa katika kila kona. Wakatolea mfano kwa sasa uwepo wa kizazi kipya kwenye Gen Z ya sasa. Hapo anamzungumzia Dogo Rema ambaye amekuja juzi kati kwenye muziki chini ya usimamizi wa Dotto Magari. Wakamzungumzia Mama Amina chini ya Panchenko Midundo ambao wanawasimamia wasanii hao na kwa sasa wanafanya vizuri Tanzania. Wengi wanawabeza kusema kuwa hawana vipaji na wengine wanauliza wanaimba nini, labda trending ndio inawasaidia na upepo ndio unaendelea kuwasaidia. Alikuja Pateni katika upepo wake na alifanya vizuri na mpaka sasa bado anaendelea kufanya vizuri, na wasanii wengine wengine ambao walikuja kwa hivyo na mwisho wa siku akaendelea kufanya vizuri. Swali ni kwamba nalotamani ni kuache nalo sasa, wewe mdau uliyenisikiliza, ni kweli bongo Flava ya sasa ya Tanzania ni nyepesi kiasi kwamba chochote unachokifanya unaweza kukitoboa? Na kwa nini watu wa zamani, kwamba teknolojia ndio iliwaponza watu wa zamani wasiweze kutoboa? Na je, saizi katika teknolojia tulionayo, kwa nini na wao wasirudi kukimbizana au kubishana na vijana waliopo kwenye game?
Ni maswali ambayo nakuachia mawili sasa, ubaki nayo uwezi kutujibu. Na unazungumziaje kuhusu vipaji vya watu wawili, Mama Amina na Dogo Rema, ambao wanabezwa kwa baadhi ya watu na wengine wanawasifu? Hii ni Mtitu Media, tufuatilie kwa updates nyingi na nyingi tunazokuletea kila muda, kila saa. Thank you and stay tuned.